Mr. Goodluck, kama unavyoona mimi hapa ni mgeni na wewe ndo mwenyeji wangu.
Naam bosi.
Kwa hiyo natarajia mwongozo na kila kitu kitokee kwako, kwa sababu mtu ni kwake, japokuwa na mimi sasa nimechukua hii nafasi, ninatamani baadhi ya vitu unielekeze ili niende vizuri katika hili.
Ndio. Ndio.
Naamini uko tayari katika hilo.
Nipo tayari bosi, na wala usiwe na wasiwasi wowote.
Nashukuru sana.
Ya, na nitakuwa na wewe bega kwa bega
Nashukuru sana.
ili kuweza kuifikisha kampuni sehemu ambayo inatakikana kufika.
Asante sana Goodluck.
Kwa hiyo naomba usiwe na shaka ni katika hili.
Okay.
Na kingine, chochote ambacho utakuwa unataka kufahamu, unataka kujua, basi usisite kuniambia.
Sawa Mr. Goodluck, nashukuru sana. Nashukuru pia kwa ushirikiano wako. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Asante sana.
Nashukuru.
Karibu.
Haya, basi mimi nienda kuendelea na majukumu.
Asante sana Mr. Goodluck.
Baby,
Yes, baby.
umeona hichi kiti?
Nakiona bibi kimekupendezea sana hicho kiti.
Sasa basi, yule mwanamke tumeshampiga.
Usiniambie
Umenielewa? Kaparalyze. Kwa hiyo isitoshe hapa kazi hakuna tena.
tena.
Lakini nimepata taarifa tena kwamba kuna mtu kapigiwa simu aje akae kwenye hichi kiti. Unajua, sijajua anachukuliaje. Sisi ofisi tumeanza nao muda mrefu sana
Kabisa.
mpaka hii leo, kwamba wanashindwa kutuamini sisi. Wanataka hichi kiti aje akalie mtu mwingine. Ambacho nakuomba, mimi nitakuwa boss, wewe utakuwa mke wa boss.
Baby, you serious?
Yes, I'm serious my dear.
Wow.
So ambacho kinatakikana, mwendo wetu ni huu, ni mmoja. Atakaye kuja hapa, yani huyu, yani wanaenda kumzika. Haki ya Mungu, wanaenda kumzika.
Tuko pamoja.
Wanaenda kumzika.
Lazima ukalie hicho kiti baby, kimekupendeza. Sijapata kusikia.
Hamna. Umeelewa?
Tuongee taratibu taratibu.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, kila kitu kitakwenda sawa kama tulivyopanga.
Yes.
Mizimu ya babani, mizimu ya mamani, enyi mababu, haiwezekani nikaendelea kuteseka na kuwa mfanyakazi wa chini. Wa kwanza aliondoka, tulimpiga bomu, na wa pili akaparalyze. Siku ya leo analetwa mwingine kukalia hichi kiti. Hichi kiti siku ya leo ndio kiwe mwanzo na mwisho kukaliwa na mtu mwingine zaidi yangu mimi. Atakaye kuja kukalia hichi kiti afe. Boss.
Habari yako?
Salama tu bosi.
Habari za hapa?
Salama bosi.
Ndio, ndio.
Ndio bosi.
Ndio.
Karibu bosi.
Asante, tunamshukuru Mungu. Vipi kwema?
Niko na bosi.
Eh.
Mimi ngoja nikaendelee na majukumu.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa.
Haya bosi.
Asante sana.
Haya.
Asante sana. Vipi? Na kitu gani hapa? Mungu wangu. Eh. Hapana. Hivi nimemshukuru Mungu kweli hapa? Hata nimshukuru Mungu kwanza, lakini kuna jambo baya sielewi kabisa. Jambo gani? Nasinzia tu usiku. Baba yangu Mungu mwema, mtakatifu, Mungu wa haki, Mungu mtakatifu. Asante kwa kuwa ni mwema, ni mweza wa yote. Mungu unijibu, Mungu unitenda. Baba, naomba unisamehe mwanao kila mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Niko hapa Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Mungu itiki Mungu. Kama kuna kilaani kitiki, kama kuna uzito umeingizwa, kama kuna roho za kichawi Bwana Yesu, naomba neema yako ikafute kila moto wote. Na haribu kila kazi za giza, kazi za uchawi, aliyehatamia, aliyekuja kwa njia siri, aliyepanda mbegu mbaya Bwana, napeleka mamlaka madhabahu Bwana Yesu Kristo kwa mataifa yote, ikafute kila madhabahu za uchawi. Asante Bwana Yesu kwa kujibu na umetenda, neema yako imetetea kwa damu ya Yesu Kristo. Amina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo ngome nyingine sina, nitamkapo.